Serikali ya Kenya imekiri kwamba inakabiliwa na uhaba wa pesa ambao umechelewesha malipo ya mishahara maelfu ya wafanyakazi wa umma. Inasema ilibidi kufanya maamuzi magumu iwapo italipa mishahara au kulipa mamilioni ya dola katika deni la nje linalodaiwa mwezi huu. Hazina ya kitaifa pia imeshindwa kutumia pesa kwa serikali za kaunti. Vitengo vilivyogatuliwa ambavyo vinasimamia huduma za umma kama vile afya na elimu. Wafanyakazi katika wizara, mashirika na serikali za kaunti ndizo wameathiriwa zaidi na ucheleweshaji wa mishahara ya Machi. Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u alisema serikali inakabiliwa na matatizo ya kifedha yanayosababishwa na mapato adimu na mzigo wa madeni. Vyama viwili vinavyowakilisha wafanyakazi wa serikali ya kitaifa na kaunti vimetoa notisi ya nia yao ya kususia kazi. Naibu Rais Rigathi Gachagua amelaumu mzozo huo kwa serikali ya zamani ambayo anaituhumu kwa kukopa pesa nyingi ikiwa mamlakani na kuvamia hazina kabla ya kuondoka mamlakani mwaka jana, lakini hakutoa ushahidi wowote wa madai hayo. Mshauri wa rais wa masuala ya uchumi David Ndii alisema mishahara iliyocheleweshwa sio shida na akataja hali kama changamoto ya upatikanaji wa hela. Katika mahojiano ya runinga, Bwana Ndii alisema kuwa serikali ilikuwa inatarajia dola milioni 500 ambazo ni sawa na euro milioni 460 kutoka kwa mkopo ulioidhinishwa na mishahara ya watumishi wa umma italipwa mwishoni mwa wiki ijayo. Deni la umma la Kenya sasa linafikia asilimia 65 ya mapato. Nchi hiyo inahitaji zaidi ya dola milioni 420 kila mwezi kulipa mishahara na pensheni kwa watumishi wote wa umma. Hii ni Nia Media tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii kwa habari za kitaifa na kimataifa, burudani na michezo. Ni Nia Media pekee.